Hoteli ya Sarova Panafric jijini Nairobi imeongoza hafla ya kusherehekea wanawake wote wanaofanya kazi katika sekta ya utalii. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku kuu ya wanawake. Lengo kuu la hafla hiyo ilikuwa kukumbatia usawa kati ya wanawake na kuwahimiza wanawake kusaidiana ili waweze kujiinua pamoja. Maslahi ya wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya utalii imeendelea kuwa kipaumbele, ikizingatiwa kwamba wanawake wanachangia asilimia 46.4 ya ajira katika sekta ya utalii ikilinganishwa na asilimia 43.3 katika uchumi mzima kwa ujumla ulimwenguni. Na kulingana na mfanyikazi wa hoteli hiyo Daniel Mutheki, uimarishaji wa usawa katika sekta hiyo ni kwa jumla ni mojawapo ya njia za kuhakikisha ustawi katika kuhakikisha wanawake zaidi wanainuana kiuchumi.
It's absolutely important that we come together to appreciate and give thanks to the women who have done so much to ensure that not only as an organization, but as a people, we are where we are today. So International Women's Day means quite a lot for us as an organization, because being in the hospitality industry, we have quite a high percentage of women in our workforce. And so they bring so much talent, they bring so much value, they bring so much to the organization.
Our hashtag is equity, hashtag cracking the code. Let's crack the code, let's crack this code. Let's give everyone a chance. Let's promote equity. Let's have equity in our houses, in our homes. Equity has to thrive.
We are discussing and celebrating International Women's Day. We are talking about a lot of things, especially around the holistic woman. We are looking at how do we uplevel this woman in many facets in her life. But the key message is embracing equity. And in doing so, we don't have shame, we don't have guilt, we are building goals. My message to women today is we need to carry each other. We need to love each other. We need to support each other. We need to stop hating on each other.